Miji ya Mafinga na Makambako yenye shughuli nyingi za kibiashara na kilimo ni miongoni mwa miji inayoongoza kwa maambukizi ya ukimwi nchini kutokana na mwingiliano mkubwa wa watu. Licha ya mkoa wa Njombe kuongoza kwa kiwango cha maambukizi ya ukimwi ukifuatiwa na mkoa wa Iringa, bado wananchi wanadai kuwa bidhaa hiyo ya kinga ya kuzuia maambukizi hayo imeadimika na kuzua sintofahamu.
Saizi kondomu inauzwa shilingi 1000 packet, kitu ambacho hakikuwepo huko nyuma. Na kwa sababu tupo kwenye mapambano ya kupunguza maambukizi ya ukimwi, tukiendelea kuuzwa kwa bei hiyo hazitasaidia. Wahehe wa mji wa Mafinga wengi ukiuza kitu kwa bei ya juu anasema bora niache. Kwa hiyo tutakuwa tuwasaidie wananchi wetu.
TBC imetembelea baadhi ya maduka ya dawa za binadamu na nyumba za kulala wageni ambako nako wamekuwa na uhaba wa bidhaa hiyo.
Kondom zimekuwa adimu sana. Kila tunavyozunguka kwenye maduka mbalimbali tunakosa, zimekuwa adimu.
Akitolea ufafanuzi wa suala hilo, mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Makambako Ernest Kiyungu amesema tatizo hilo limesababishwa na kampuni ya PSI iliyokuwa ikisambaza bidhaa hiyo katika maduka kwa bei elekezi kusitisha huduma hiyo. Kwa upande wake, mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Mafinga Dr. Innocent Mhagama anakiri kuwepo kwa upungufu huo baada ya shehena walioagiza bohari kuu ya dawa nchini kuchelewa kufika.
Kuhusiana na changamoto ya uhaba wa kondom, kwa kipindi cha miezi 3 iliyopita kulikuwa na upungufu wa condoms, na ilitokana na kuwa tulivyokuwa tukiagiza pia tulikuwa hatupati kiasi kinachotosheleza.
Kufuatia uhaba huo, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mafinga Charles Makoga ameilaumu bohari kuu ya dawa nchini ambayo imeshindwa kuleta mipira hiyo ya kiume kwa wakati na kusababisha mtafaruku kwa wananchi.
Baada ya kufanya utafiti wa kwangu kama mwenyekiti, nimebaini kweli MSD kuna tatizo la uletaji wa kondomu katika halmashauri ya mji wa Mafinga.
Irene Mwakalinga, TBC.
Licha ya mkoa wa Njombe kuwa na kiwango kikubwa cha idadi ya watu wenye maambukizi ya ukimwi, bidhaa inayodaiwa kuwa kinga ya kuzuia kusambaa kwa maambukizi hayo, mipira ya kiume, imekuwa adimu katika mji wa Makambako. Wananchi wa mji huo wamesema ni zaidi ya miezi 2 sasa bidhaa hiyo imekuwa ikipatikana kwa shida na hata bei yake imepanda ukilinganisha na siku za nyuma.
Upatikanaji ni mgumu. Ukienda kwenye maduka wanayojumlisha wanadai hazipatikani. Miezi 3 ndo zimeadimika kabisa.
Mwaka jana kondomu zilikuwa upatikanaji wake ni rahisi. Tunapata maduka makubwa au famasia. Lakini mara hii upatikanaji wake ni mgumu. Hata famasia ukipata ni kwa bei ya gari kuanzia shilingi 12,000 au ukakosa kabisa.
Wamesema hali hiyo isiporekebishwa inaweza kusababisha kuongezeka kwa kiwango cha maambukizi maradufu na hapo awali.
Kuja jamaa shirika linaitwa Save the Children ambao walikuja kufunga zile mashine hapa, wakazifunga karibu na mlango wa choo ambazo zilisaidia watu. Tangu walipofunga ilikuwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu zikawa zimeisha. Inaonekana kwamba hitaji ni kubwa, lakini bidhaa yenyewe inapatikana kwa uchache. Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba tu, kama watatokea kuendelea kuleta hizo bidhaa, waendelee kupita kwenye baa zote ambazo ziko kwenye mji huu ili upatikanaji wake wa hizo bidhaa uwepo kwa wingi, ili watu wasipate maambukizi na zile mimba ambazo hazijatarajiwa.
Tatizo hilo limegusa hadi wafanyabiashara wa maduka ya dawa za binadamu, nao hawajui wafanye nini.
Zinakuja kampuni tofauti tofauti kulingana na hizi Salama zimepotea. Kwa hiyo inakuja kampuni kama kuna La Florida zinapatikana, kuna Fiesta zinapatikana. Wengine kuna sehemu, kuna kampuni nyingine imeanzishwa sasa inaitwa Bull na zenyewe zinapatikana, lakini kama Salama na Dume hazipatikani.
Sijaelewa ni kwa nini, labda huko zinakozalishwa labda zimepungua, sijajua, na hata bei imeongezeka.
Akitolea ufafanuzi wa swala hilo, mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Makambako Dr. Ernest Kiyungu amesema kusitisha kwa usambazaji wa bidhaa hiyo na kampuni ya PSI kunaweza kuwa sababu ya kuadimika.
Kondomu za mdau ambaye ni PSI, ile nani yake, ile project yake iliisha. Ilivyokuisha, ina maana kwamba kuna kipande fulani ambacho mdau ndo alikuwa anatusaidia katika kufikisha ile kiwango au mahitaji ya wananchi.
Kikashuka kwa ghafla.
Dkt. Kiungu amesema juhudi wanazozifanya sasa ni kusambaza mipira ya kiume inayotolewa na Bohari ya Dawa nchini MSD.
Ni kwamba tunajaribu pia kondomu ambazo sisi tunazipata kutoka MSD, yaani huu mkondo wa serikali sasa. Sisi tunajaribu pia kuhakikisha kwamba zinaweza zikafika kule hata kwa wale ambao walikuwa wanaweza kupata kondomu kutoka kwa wadau.
Nikiripoti kutoka mji wa Makambako mkoani Njombe, mimi ni Tatu Abdallah wa TBC.
Tumelibaini hilo tatizo wakati katika kipindi cha mpito tumehakikisha kwamba tuna kondom za kutosha. Kwa kushirikiana na wenzetu tumeweza kuhakikisha kwamba tumepata kondom za kutosha, lakini consignment kubwa itapatikana kabla ya mwisho wa mwezi huu. Kwa hiyo nadhani ndani ya wiki moja ijayo kondom zote tutakuwa tunazo katika hali ya kuridhisha ndani ya nchi.